Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Miongoni mwa tuliokuwa nayo ni Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mabadiliko ya namna ya kutumia silaha za kinyuklia, wakati huu nchi hiyo ikiendelea na vita, lakini kuwepo kwa vitisho vingi ulimwenguni hasa kutoka katika mataifa ya NATO. Zaidi endelea kuwa nami, jina langu ni Adamu Hussein. Wakati Urusi ikiwa katika vitisho vya nchi za magharibi, hasa wakati huu ikiendelea na vita vyake huko nchini Ukraine, ambapo mataifa ya NATO na mataifa ya magharibi kwa ujumla yanataka kuidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu kutoka Ukraine hadi katika taifa hilo la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameweka wazi mabadiliko yaliyopangwa ambayo yataletwa katika mafundisho mapya ya namna ya Urusi kutumia silaha za kinyuklia. Hati hiyo inayojulikana rasmi kama kanuni ya msingi ya sera za nchi kuhusu uzuiaji wa nyuklia inaweka msingi wa matumizi ya silaha za nyuklia, ikifafanua mwitikio wa nyuklia kama hatua kali ya kulinda uhuru wa taifa hilo. Hata hivyo, maendeleo ya hivi majuzi ya kisiasa na kijiografia pamoja na vitisho na hatari za kijeshi zinazojitokeza zimeilazimu uhakiki wa hati hiyo. Wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Urusi kuhusu suala la kuzuia nyuklia, Rais Putin alielezea vigezo vya msingi vya hati iliyosasishwa. Katika toleo jipya tayari limeandaliwa, lakini rais bado hajaidhinisha. Katika mabadiliko ya namna ya kutumia silaha za nyuklia, hati iliyorekebishwa ina orodha pana ya nchi na miungano ya kijeshi ambayo iko chini ya uzuiaji wa nyuklia, kwa maana kwamba nchi yoyote ambayo ina ushirika na Urusi pale ambapo itavamiwa, basi Urusi itaweza kutumia silaha hizo. Hata hivyo, katika hati hiyo inaongeza kwamba maingizo zaidi katika orodha ya vitisho vya kijeshi ambayo kutokujali kunahitaji kuzuia nyuklia. Lakini kingine ni kwamba ikiwa kutakuwa na uchokozi dhidi ya Urusi na nchi isiyo ya nyuklia, lakini kwa ushiriki au msaada wa nchi yenye nyuklia iliyopendekezwa kutazamwa katika shambulio lao la pamoja dhidi ya Urusi, hapo Urusi itatumia silaha zake za kinyuklia. Lakini pia ikiwa habari za kuaminika kuhusu kupaa kwa ndege za kimkakati au za kimbinu kuelekea Urusi au kurushwa kwa makombora ya kusafiri, ndege zisizokuwa na rubani, silaha za hypersonic kuelekea eneo lake zinaweza kufasiriwa kama sababu ya kutosha ya jibu la nyuklia la Moscow. Urusi pia inahifadhi haki ya kutumia silaha za nyuklia katika kesi ya uchokozi dhidi ya mshirika wake yoyote, mfano wa Belarus. Hata hivyo, tishio muhimu kwa uhuru wa Kirusi na silaha za kawaida zinatosha kwa majibu ya kutumia silaha za nyuklia. Tutazame sasa msimamo wa Urusi wakati huu. Urusi ina mtazamo wa kuwajibika kwa suala la silaha za nyuklia na inataka kuzuia kuenea kwao kote ulimwenguni. Utatu wa nyuklia unasalia kuwa ulinzi muhimu kwa usalama wa Urusi na chombo cha kudumisha usawa wa kimataifa. Toleo la sasa la fundisho la nyuklia liliidhinishwa mnamo Juni mwaka 2020 na kuchukua nafasi ya hati kama hiyo ya hapo awali iliyosalia kutumika kwa takribani mwongo mmoja uliopita. Katika mafundisho hayo yanayorekebishwa kwa msingi ya kazi ya uchambuzi iliyofanywa na wataalamu kutoka Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Nje, Baraza la Usalama na mashirika mengine ya serikali katika mwaka uliopita. Katika marekebisho yote yamehesabiwa, yamesawazishwa na yanalingana na vitisho na changamoto za kijeshi za siku hizi ambazo Urusi inapaswa kuzikabili. Hata hivyo, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesisitiza kuwa Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kujibu mashambulizi ya kawaida ambayo yataleta tishio kubwa kwa uhuru wa wananchi wa Urusi, lakini uundaji usio wa wazi ambao unaacha nafasi pana na ya kutafsiriwa. Rais wa Urusi ndiye mtoa maamuzi mkuu kuhusu silaha za nyuklia za taifa hilo la Urusi, na idhini yake ya mwisho ndio itakayoruhusu namna ya kutumia silaha hizo katika taifa ambalo limeorodheshwa katika orodha mpya na namna mpya ya matumizi ya silaha hizo. Mabadiliko hayo yanaonekana kupunguza kwa kiasi kikubwa kizingiti cha Urusi kutumia silaha za atomiki na yanakuja wakati washirika wa magharibi wa Ukraine wakifikiria iwapo watairuhusu Kiev kutumia silaha za masafa marefu kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi, na mwezi mmoja baada ya Kiev kuanza mashambulizi ya kushtukiza katika eneo La Urusi katika mkoa wa Kursk. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezitaka nchi zenye nguvu za magharibi kupuuza vitisho vya Urusi, na mkuu wake wa wafanyakazi Andriy Yermak amesema matamshi ya hivi punde ya Putin ni zaidi ya usaliti. Urusi haina tena chombo chochote cha kutisha ulimwenguni mbali na udanganyifu wa nyuklia, Yermak alisema. Vyombo hivi havitafanya kazi, sio nzuri kamwe. Mafundisho yaliyopo ya nyuklia ya Urusi yaliwekwa kwa ajili tu ya vitisho na si namna yoyote, anasema Bwana Volodymyr Zelensky. Anasema Moscow inaweza kutumia silaha zake za nyuklia katika shambulio la nyuklia na adui au shambulio la kawaida wakati wa uwepo wa serikali uko hatarini. Na wakati huu ikiwa Ukraine inaendelea kutumia silaha zake katika eneo la Kursk, ni moja kati ya maeneo ambayo yametajwa katika orodha ya wakati huu ya namna ambayo Urusi itatumia silaha zake za nyuklia. Wenyewe watu wa Urusi wamekuwa wakitoa wito wa kuimarisha fundisho hilo kwa miezi kadhaa, wakidai toleo la sasa halieleweki sana na kuacha hisia kwamba Moscow haitawahi kutumia silaha za nyuklia, lakini kwa namna vigezo vya wakati huu vilivyowekwa ni wazi vinaonyesha kwamba Urusi inahitaji kutumia silaha za nyuklia kwa wakati wowote. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza fundisho lililorekebishwa limeelezea masharti ya kutumia silaha za nyuklia kwa undani zaidi na kwamba zinaweza kutumika katika kesi ya shambulio kubwa lolote ambalo litatekelezwa. Masharti ya hatua ya Urusi kutumia silaha za nyuklia yameelezwa wazi katika maboresho, alisema Putin. Tutazingatia uwezekano huo wakati tutapata taarifa za kuaminika kuhusu uzinduzi mkubwa wa mali ya mashambulizi ya anga na anga na kuvuka mpaka wa serikali yetu, Putin aliongeza, akitaja ndege za kimkakati na za busara, makombora ya kusafiri, drones, hypersonic na magari mengine ya kuruka, kwa maana ndege zisizokuwa na rubani, ikiwa zitarushwa moja kwa moja katika ardhi ya Urusi, hapo Urusi itatumia silaha zake za kinyuklia. Na wakati huo ni baada sasa ya Rais Vladimir Putin au rais aliyeko mamlakani kuruhusu matumizi ama kuidhinisha matumizi hayo ya silaha za kinyuklia. Urusi wakati huu imeeleza hatua hizo ama mafundisho hayo ya matumizi ya silaha za nyuklia katika kipindi hiki, na ni kutokana na vitisho ambavyo vimetolewa mara kadhaa na nchi za Magharibi, hasa namna ambavyo itaruhusiwa Ukraine kurusha makombora hadi katika ardhi ya Urusi, lakini pia ni baada ya mataifa hayo ya Magharibi kutafuta njia ya kuishinda Urusi katika nyakati hizi za vita, ambapo Urusi bado inaendelea kutetea ardhi yake, lakini pia kuwatetea watu wa Donbas kama ambavyo Rais Putin amekuwa akieleza mara kwa mara azma ya kufanya operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Bado mataifa ya Magharibi yapo katika njia panda kudhani kwamba pengine Vladimir Putin anatania, na hata bwana Andriy Yermak, mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine, akimwambia Volodymyr Zelensky kwamba wasiwe na wasiwasi, ni matani ama wameshamzoea bwana Putin ni mtu wa kuzungumza tu bila kufanya vitendo. Na wakati huu bwana Putin anasema wataiwasha taa nyekundu kuashiria kwamba wamechoshwa na kile ambacho wanakieleza kila kukicha, na tutaendelea kuona ni jinsi gani bwana Putin wakati huu, ikiwa nchi za Magharibi zitaruhusu Ukraine kurusha makombora yake hadi katika ardhi ya Urusi ama kile kinachoendelea katika mkoa wa Kursk, kama bwana Putin atatia dole kwa makutia saini juu ya matumizi ya silaha hizo za kinyuklia. Naitwa Adam Hussein, ni kusihi tu mtazamaji wa The World News uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.